Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi ni mtumishi wako yule yule ambaye kila mara tunakuwa tunatafakari maneno ya uzima hapa katika chaneli yetu ya Uweponi TV. Hivyo nitakukaribisha twende tukajifunza somo linasema nyakati tatu za uokovu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Zipo nyakati tatu za uokovu kwa mwanadamu. Kuna wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Hizo zote ni nyakati tatu ambazo mwanadamu ni lazima azipitie ili aweze kuokoka na hatimaye kuumiliki ule mji ambao umeandaliwa kwa ajili ya wote ambao wataokoka na watavumilia hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuanze huu wakati wa kwanza uliopita. Wakati wa kwanza uliopita ni wakati ambapo msamaha wa dhambi tulizotenda kabla ya kumjua na kumpokea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambapo msamaha wa dhambi tulizotenda kabla ya kumjua na kumpokea Bwana. Huu wakati ndio ambao Bwana Yesu Kristo alijitoa msalabani, akahukumiwa, akapigwa na hatimaye akafufuka. Pale ndipo tulipokea uokovu kwa sababu ya zile dhambi ambazo tunaita ni dhambi ya asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upo wakati uliopo ambao tunaishi sasa, na huu wakati pia ni wakati ambao mwanadamu lazima uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Huu wakati ni wakati ambapo mtu unakuwa na uwezo wa kuishi maisha ya utakatifu. Ukipokea uwezo wa kuishi maisha matakatifu, huo ni wakati uliopo ambao ni wakati wa uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 17, neno la Mungu linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu uliopo ndio wakati ambao sisi wanadamu tunatakiwa kuishi katika hali ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambao mwanadamu wa sasa ni lazima ujitahidi kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kuzishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio wakati uliopo, wakati wa pili, wakati wa wokovu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upo wakati wa tatu. Wakati wa tatu wa wokovu kwa mwanadamu ni wakati ujao. Bwana asifiwe sana. Huu wakati ni wakati ambao wokovu huu unakamilika pale Bwana atakapokuja kuchukua wateule wake. Bwana atakapokuja kuwanyakua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati ambao unaokuja na ndio utakamilika pale Bwana atakapokuja kuwachukua wateule wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 2 hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa tatu wa uokovu kwa mwanadamu, ambao ni wakati unaokuja, wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uliopo ndio wakati wa pili ambao tupo sasa, lakini wakati wa kwanza ni wakati ule uliopita ambao Yesu Kristo alijitundika msalabani nasi tukawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati uliopo ndio wakati huu ambao unatutaka sisi tuishi maisha ya utakatifu, ili ule wakati ujao utakapofika tuwe tayari kwa unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utakapovumilia hata mwisho, ndipo ule wakati ujao utakapokamilika, na ndipo utakapokukuta ukiwa tayari umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 13. Mathayo 24 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wa tatu wa wokovu kwa mwanadamu unawahusu wale ambao wapo katika wakati wa pili, yani wakati uliopo, wanaendelea na uokovu, lakini wale ambao watavumilia hata mwisho, Bwana Yesu asifiwe, ndio watakaookoka wakati ujao. Lakini wewe ambaye wakati uliopo bado hujaokoka, na kushauri ndugu yangu, jaribu kuokoka, na ukishaokoka endelea kuishi katika wokovu, ili ule wakati ujao utakapofika ukukute ukiwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natumai kwamba umezifahamu nyakati tatu za wokovu kwa mwanadamu. Zipo ni nyakati tatu tu, hazipo nyakati nyingine za wokovu kwa mwanadamu. Ni nyakati tatu tu hizo, na unatakiwa kuishi katika maisha ya utakatifu ili uweze kufikia wakati ujao ukiwa katika hali ya wokovu, ukiwa bado ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla sijahitimisha, yamkini kuna shida au maisha yako yanalegalega katika hali ya kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usikate tamaa, maana yupo Mungu asiyeshindwa, yupo Yesu asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 9, utaona kwamba mwanadamu unaweza ukawa na dhambi, au mwanadamu unaweza ukawa umeishi maisha ambayo si mazuri ya kumpendeza Mungu, lakini dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, Bwana anaweza akakurejeza mikononi mwake, anaweza akakutakasa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaomba Mungu, na weka imani ndani ya moyo wako. Mungu ataufinyanga moyo wako, utakuwa ni moyo ambao unampenda Mungu, utaishi maisha ya utakatifu na utamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazame mtumishi wako huyu Bwana, ameyasikiliza mafundisho haya kwa habari ya nyakati tatu za wokovu kwa mwanadamu. Yamkini alikuwa hazifahamu, au yeye alijua bado ana wakati mwingi Wa kutengeneza. Wakati umepita Bwana, na wakati ujao ni muda wowote, maana hatuijui ile siku wala saa. Baba, ndipo namuweka mikononi mwako mtu huyu, kajaribu kumfinyanga moyo wake, tengeneze mfalme, akaishi maisha ya utakatifu, ili ule uokovu wa tatu unapokaribia ukamkute naye akiwa katika maisha ya utakatifu. Sante Mungu kwa kuwa utamsamehe dhambi zake zote na utamuweka huru kuanzia sasa. Sante Bwana kwa kuwa hautompita. Mungu, ni haya tunayasema mfalme, lakini mengi wayajua wewe, waijua hata nafsi yake kwa wakati huu Bwana. Kamponye magonjwa yote aliyo nayo, ponya shida zote zinazomzunguka hata kumfanya Bwana anashindwa kuishi katika maisha ya utakatifu. Sante Mungu kwa kuwa una upendo wa kuvuka viwango vya kibinadamu. Sante Mungu kwa kuwa una upendo kupita upeo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Sante Bwana kwa kuwa unatosha, na wewe ambaye umenisikiliza wakati huu, jaribu kujiweka katika maisha ya utakatifu, maana siku na saa hakuna anayejua, ili ule wakati wa tatu utakapofika wa wokovu ukukute katika hali ya utakatifu. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini kabla sijamaliza, nikukumbushe wewe ambaye hujawahi kusubscribe channel hii, jaribu kufanya hivyo. Mungu wa mbinguni atakubariki, lakini pia utapokea mafundisho yote ambayo yatakuwa yanawekwa hapo. Ukifanya hivyo, basi Mungu atakubariki.